Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Ya, asante sana kwa wanangu ambao wanaendelea kutufuatilia kwa karibu sana. Yupo Sudi Mgolele kutoka Mwenge pale. Ukiona kwenye kona pap Mwenge jamaa fulani anauzauza vitu vidogo vidogo hivi, ikiwemo pipi pipi nini mifuko nini, Sudi Mgolele. Lakini vile vile Amiri Chesko au Baba Kagere wa Tandale kwa Mtogole naye yuko Mwenge pale anauza matunda hivi. Kwa hiyo ukienda pale matunda fresh kabisa unaikiwa kwenye sahani yako. Mwamba naye ni mdau wangu sana. Ukipita maeneo hivi basi wanakusimamisha kupiga story. Lakini vile vile shangazi wa Manyoni tuko pamoja sana, Salome Abedi Mdimia kutoka Manyoni huko Singida. Karibu sana, na leo tuna bahati kubwa sana kuzungumza na Goodluck Mlinga. Wapo ambao wanajiita wabunge wastaafu ama mbunge mstaafu. Wewe Goodluck vipi? Ni sawa tukikuita mbunge mstaafu
Ya, ni mbunge mstaafu kwa mujibu wa katiba.
au ni mbunge nje ya bunge? Maana kuna wengine wanajiita hivyo, wabunge nje ya wabunge
Mbunge mstaafu inatosha.
kwa mujibu wa katiba.
Kwa mujibu wa katiba.
Na kustaafu kwenye bunge si lazima ile ya miaka 60 ngapi, bali ukimaliza kipindi chako umestaafu.
Kwa mujibu wa katiba. Kwa mujibu wa katiba mbunge kipindi chake ni miaka 5 unakula kona. Ila ukiwa mbishi ndo unafyatua unaendelea tena.
Ukiwa mbishi unafyatua unaendelea tena.
Unakoma.
Na wewe ulitaka kuwa mbishi.
Nilitaka kuwa mbishi. Nilitaka.
Lakini taratibu hivi za chama ukashindwa ndani ya chama.
Taratibu za chama hazijakubali.
Okay, sawa, tutazungumza hayo mengi. Kwanza pole sana braz.
Asante, asante.
Aseni Goodluck Mlinga alikuwa ni mbunge wa jimbo la Ulanga,
Ulanga, ya.
ambaye kwa sasa hivi yupo nje ya bunge. Taratibu tu za chama zijampitisha, zikampitisha yule mwamba mwingine ambaye anaitwa nani?
Ndio. Salim.
Salim.
Yeah.
Ndio yupo huko. Sasa hivi yupo nje ya bunge, lakini kwa bahati mbaya sana amepata msiba mkubwa sana, amefiwa na mke wake. Tuliona taarifa kutoka kwenye mitandao ya kijamii na tukaona vile vile kwenye Instagram yako watu kadhaa wakikutembelea. Ile ilitugusa sana sisi. Pole sana brother tena.
Asante, asante sana.
Kama utajali ni nini ambacho kilimsibu labda mama, kwa kifupi tu,
Alikuwa na kansa ya utumbo mpana.
kansa ya utumbo mpana. Na ilikuwa ni kwa muda mrefu hiyo.
Kansa unajua ina taratibu zake. Unasema kansa mpaka igundulike ni miaka 10. Yaani tangu ikupate mpaka ikija kugundulika na miaka 10. Yeah.
Yaani tangu ikupate ikija kugundulika itakuwa imeshakaa miaka 10.
Yaani kansa inapomtoka miaka 10, kuanzia miaka 10 ndio inaweza ikagundulika.
Sasa hizi mambo tunazoambiwa tukapime pime nini nini.
Ndio maana wengi wanaogundua kansa inakuwaga late, tayari imeshatembea sana. Kwa hiyo yeye tangu aigundue na muda kama mwaka mmoja na kitu ndio tayari ilikuwa kuna matatizo.
Kwa hiyo hapo tayari ilishamla tangu miaka 10 nyuma.
Ya. Kwa mujibu wa wataalamu wanavyosema.
Wataalamu. Hiyo inaogopesha sana hiyo. Kwani hakuna kipimo ambacho cha hii tunavyoenda kucheki mara kwa mara hizi watu wanaweza kucheki.
Hatunaga utaratibu wa kucheki. Watu wengi hatuna utaratibu wa kufanya check up ya miili yetu, na ndio maana tunaambiwa mara kwa mara tu tunafanya check up. Sasa unakuta magonjwa kama kansa ni vipimo vikubwa sana ambazo watu wa kawaida hawanaga utaratibu wa kuangalia. Mapimo kama ma CT scan, ma MRI, ma PET scan, haya ndio yanagundua kama mtu ana kansa.
Lakini utaratibu watu kucheki, watu wanacheki.
Watu wanacheki.
Sema hiyo sasa mpaka baada ya miaka 10 na maana inakutafuna kimya kimya, hujui.
Inakutafuna kimya kimya, hujui.
Kwa hiyo kucheki unaweza ukawa ukagundua kwamba una kansa lakini kumbe ni miaka 10 nyuma.
Miaka mingi imeshapita unayo.
Lakini watu wanapona ama ndo upone.
Wanapona. Shida ya magonjwa kama kansa, yani magonjwa kama hesabu tuseme, yani 1 na 1 2, sawa. Sasa shida kubwa inakuja magonjwa mengine yakitokea wakati wa matibabu ndio huwa yanapelekea shida. Kwa mfano alikuwa na kansa, alikuwa anaendelea vizuri na matibabu, akapata kitu kinachoitwa fistula. Kuna utumbo mdogo ulitoboka.
Na ugonjwa nao ni shida sana.
Kwa hiyo ikawa ugonjwa juu ya ugonjwa ndo. Kwa shida ni hiyo, lakini wenyewe kama kansa haiwapi shida sana kwenye matibabu. Kansa yenyewe matibabu ni ile ambayo iko wanaita stage 4. Stage 4 na yenyewe ina viwango vyake.
Kumbe nayo kansa inakuja na magonjwa mengine.
Wakati unapata matibabu si mwanadamu kupata magonjwa kama walivyokuwa wanasema wagonjwa wa kansa wakae mbali na corona, kwa corona ikikupata no discussion, inakuwa hamna discussion.
Yeah, okay. Inakuwa ni
Kwa ndio hivyo.
Na kipindi kile cha mambo ya corona nini mwenyewe mlikuwa tayari mshashtukia.
Tayari alikuwa na kansa, tayari alikuwa matibabu India kipindi hicho. Na kule corona ilivyokuwa kali akarudi Tanzania akaendelea na matibabu.
Kwa hiyo bro, kumbe alienda hadi India.
India alienda, lakini alishindwa kuendelea na matibabu kutokana na India waliweka total lockdown. Kwa watu wakawa hamna movement yoyote, kwa wao hata kupata chakula ikawa shida. Kwa hiyo serikali
Hospitali. Sehemu ambayo alikuwa anaishi.
apartment, kwa sababu hospitali unaenda kwa wiki mara moja.
Okay.
Sasa ikawa hata ku access chakula haiwezekani. Kwa ndio maana tukapiga makelele, serikali ikapeleka ndege kule ilivyofanya evacuation na yeye kama evacuate kurudi Tanzania.
Bana bro, kwa kifupi corona imesababisha matatizo mengi sana.
Corona mzee imesababisha, hili ni pigo la dunia.
Kwa sababu kuna watu walisafiri sehemu fulani kwa ajili ya matibabu, kwa mfano kama India, lakini ilibidi warudishwe katika nchi zao ama warudi.
Ndio. Ilibidi warudishwe, warudi. Na wengine wakashindwa kabisa kuendelea na matibabu huko.
Na bahati mbaya saa nyingine ukirudi nyumbani ama sehemu nyingine hakuna matibabu hayo mpaka uwe sehemu fulani.
Matibabu ndio.
Na wewe ulienda India.
India hapana, sikuenda. Alikuwa na dada yake ambaye ndo alikuwa yuko naye huko. Kipindi hicho si ndio ilikuwa kipindi cha karibia bunge linakuisha.
Kumbe tangu kipindi kile wewe ulikuwa kumbe tatizo ile tangu kipindi kile.
Tangu kipindi ilianza tangu mwaka jana mwezi wa kwanza.
Mwaka jana mwezi wa kwanza.
Kwa mwezi wa pili akaenda India.
Bro, pole sana na una nguvu kubwa sana maana watu hatukuyajua hayo unajua.
Asante.
Kwa sababu hata kwenye unajua saa nyingine watu wanaweza wakaposti maisha yao binafsi, lakini hilo wewe ulilificha sana mpaka baada ya hapo.
Ni kweli, ni kweli. Ndio. Hamna, unajua binadamu wana matatizo, tuna matatizo mengi sana. Sio kila binadamu unavyomuona nje ndo alivyo ndani.
Hilo ni kubwa. Yapo ndio makubwa.
Ndo hivyo. Ndo maana anasema jipe moyo, haijalishi unapita katika mazingira gani. Wewe unaweza ukatoka ukasema jamani, mimi naishi leo na mazingira 1 2 3. Akatokea mtu hapa na matatizo ukasema da, mimi sina matatizo.
Sasa ni kumbe bwege tu. Ukajiona na mi bwege tu.
Hata yeye mara ya kwanza alipoambiwa ana shida ya kansa, wote tulishtuka. Sawa, ikiwemo na yeye. Lakini alipoenda hospitali akaja kukuta watu wana matatizo, yeye hana matatizo. Anaambiwa unatembea unafanya shughuli zako. Yeye alikuwa anafanya shughuli zake vizuri. Hata alivyoenda India akarudi akawa anaendelea ana duka lake Kariakoo, akawa anaenda kwenye duka lake vizuri mpaka mwezi wa 10. Umeona? Kwa ndio hivyo.
Ilipoanza kuzidi hapo.
Hakuwahi kuzidiwa, yani alivyozidiwa ndio ilikuwa moja kwa moja kwa muda wa siku 3 4 basi.
Na moja kwa moja mlienda mkacheki mkaangalia ni kansa moja kwa moja.
Kansa iligundulika tangu mwezi wa pili, mwezi wa kwanza. Kwa hiyo akawa anaendelea matibabu.
Hapo mligundua baada ya kuona kuna dalili gani?
Alikuwa anaumwa, alikuwa anasumbuliwa na tumbo. Alikuwa anasumbuliwa na tumbo, akasema no.
Akili ikaja kasa moja kwa moja tukapime.
Wakawa wanaendelea kumfanyia check up madaktari bingwa sasa. Kuna utumbo kuna shida gani? Ndio wakaja wakagundua kuna uvimbe. Wakasema ngoja tucheki uvimbe una shida gani? Yaani uvimbe umetokana na nini? Kucheki ndo akakuta ni kansa. Kwa ndo akaanza matibabu.
Ni miaka mingapi ulikuwa nayo kwenye ndoa?
Kuna ndoa miaka kama 6, lakini ndoa nje ya ndoa miaka kama 13, 14.
Mlikuwa mnaishi kwanza kabla ya kufunga ndoa. Okay. I see.
Kwa ni miaka mingi sana.
Sawa, pengine tutaweza tukagusia mawili matatu, lakini hilo ni zito sana.
Ndio.
Kwa pia tufuate tu taarifa hivyo juu ya kifo cha mama ama cha mke wako. Lakini kubwa zaidi ni maisha yako nje ya ubunge.
Ndio.
Pia tutaka tuyafahamu na mtazamo juu ya mambo mbalimbali ambayo yanaendelea hapa nchini.
Sawa.
Maisha nje ya bunge yakoje?
Maisha nje ya bunge yako vizuri. Unajua wabunge hatubanwi sana kama watumishi wa kawaida. Kwa hiyo mbunge hata ukiwa katika bunge, yani inakuwa hayana tofauti sana maisha nje ya bunge. Kwa sababu hatubanwi sana, tofauti na mfanyakazi wa asubuhi anaambiwa saa 2 lazima uwe ofisini, unatoka saa 10. Kwa hiyo inakuwa inakutenga kidogo na jamii, lakini mbunge hana hizo itifaki. Mbunge yuko free. Hata sometime unaweza usiwepo bungeni, yani watu wasijue ukapotezea mzee miezi 2, miezi 3.
Lakini si ndio vikao vitatu zile umepigwa chini?
No. Vikao kwa maana ya vikao kinapohesabiwa kikao, mkutano sio vikao. Sawa.
Mkutano.
Mikutano mitatu. Yaani mikutano mitatu ina maana wewe hujaenda bunge la mwezi wa pili, hujanusa. Sawa. Mwezi wa Ile la bajeti hujanusa, la mwezi wa 9 hujanusa, hapo ndo unahesabia mikutano mitano mitatu.
Ni mikutano mitatu ndio nje.
Sawa. Lakini unaweza mwezi wa pili mzee
Pasipokuwa na taarifa maalum, si ndio? Lakini unaweza ukaumwa.
unaweza ukaumwa. Lakini vile kawaida vikao vya kawaida unaweza mwezi wa pili mzee ukanusa siku moja nusu saa ukatembea. Ukaja mwezi wa 10 ukanusa nusu saa ukatembea.
Na wabunge mnafanya sana hizo.
Wako wanafanya wengi sana.
Unashughulia hivi unaona ila unasaini mpunga.
Wengi sana, wengi sana. Sasa mpunga una taratibu zake. Iko mipunga aina nyingi. Kwa sababu kuna mipunga per diem zile za siku, kuna vikao, umeona?
Padie mwizi unakosa.
Per diem unaweza ukabahatisha bahatisha kuzipata, ila kikao huwezi kunusa.
Kikao mpaka upige saini.
Nao mpaka kikao mpaka upige dole gumba.
Sasa hivi mmekamata. Kwa hiyo kuna mazela wanaenda pale wanatia dole gumba afu wanachapa wanachapa hapo.
Anatesa ile unatia dole gumba unapata hela siku hiyo hiyo.
Tutarejea hapo.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Yeah.
Tukasema wapo wale wajanja janja wanatia dole wanatembea wanakuja wanasubiri, lakini spika na ukali upo sana.
Afu anatembea. Ndio. Yeah, ni ukali.
Watu watendei haki wananchi, unajua eh?
Wengi wako, wengi wanafanya hivyo, wengi sana sana, wengi wanaofanya.
Na ukiangalia ni vijana tu hadi wazee pia sometimes.
Wengi madingi ndio wanaofanya hivyo vitu. Yeah, real. Wengi ni madingi wanaofanya hivyo. Wako wabunge ambao yani kikao kizima kile cha budget cha miezi mitatu wao wanaweza kuhudhuria mara mbili ama mara tatu.
Na
Na wengi wanaofanya hivyo ni wale wafanya biashara wakubwa. Mtu ana biashara zake anaenda bungeni kwa ajili ya kulinda interest zake. Au ni wengi sana. Wengi sana. Na hata katika mifumo yetu ya uongozi inatakiwa hata kwenye vyama hivyo waangalie huo mfumo, yani wako wengi ambao wanaenda sio kwa ajili ya kuwawakilisha wananchi.
Bali wa watu wana biashara zao.
Watu wako wengi pale biashara zao, ndio maana sasa unakuta kuna mbunge unajua hata makofi hajawahi kupiga tangu aingie bungeni kwa miaka 5.
Kwani makofi yana ulazima?
Si ndio ndo nasema yani hata hilo maana makofi ni rahisi sana. Makofi hata kama umekuwa umesinzia unagonga tu.
Wanagonga tu eh.
Lakini wako ambao wenyewe wengine huwa wanaonekana siku ya kupiga kura ile pale ya bajeti, basi akishaonekana hapo anatembea.
Yaani ana mpango na wananchi wake.
Ana mpango na wananchi. Wako wengi sana wabunge wa namna hiyo.
Watu wanatia mpunga tu wanasepa.
Tia mpunga wanatembea.
Na hilo utaratibu wa kupiga makofi ni lazima kwenye meza ile.
Dunia nzima makofi bwana, bunge yote anapiga makofi hata Uingereza kwenyewe.
Ba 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 kwenye meza ile.
Lazima.
Lakini hivi ingekuwa kuna kelele sana ni au ingekuwa
Sasa lazima. Hata vigelegele sometimes tunapigwa.
vigelegele vipo navisikia.
Ndio.
Lakini pale pa pa pa.
Ile ni rahisi. Ile ni rahisi kwa sababu unapandisha tu na uachia mkono.
Kama ukikataa na hoja huwezi kupiga buu.
Na unakula kwa mfano wapinzani huwa nawasikia mara nyingi huwa wanazomea.
Wanapiga buu.
Wanapiga.
Una misi mjengoni?
Somehow napamisi.
Na una mpango wa kurudi tena?
Unajua kuna kitu kimoja kwa umri wangu. Unajua dunia nzima wanaofanya siasa ni watu wale retired officer. Yaani ushafanya vurugu zako zote, ushasomesha nini na nini.
Alafu ndo unaenda tena kule.
Unajua ile kazi ni ngumu, watu waisikie. Na mimi huwa nawaonea huruma mimi kwa sababu kijana nimeshiriki mle ndani, yani nimekula ile mishale, yani naijua ni kazi ngumu sana kwa kijana.
Na kwa nini inakuwa hivyo kweli mpaka wale wazee si vijana na
Kwa sababu ile kazi inahitaji mtu ambaye tayari ameshajenga maisha yako. Unajua ni ngumu sana kujenga maisha yako ukiwa unafanya ile kazi.
kwa nini watu wanatafsiri kwamba mnapiga mpunga mrefu vikao nini easy tu.
Ya. Kwa sababu wewe ndo referral ya kila kitu. Yaani referral na maana kwa mtu nyumbani kwake akiona mambo magumu, mtoto anaumwa, rufaa anakuja kwa mbunge umsaidie.
Mwananchi wa kawaida, ndugu na jamaa.
Watu wamefariki hawana jeneza, referral kwa mbunge. Yaani wewe chukulia tu ndugu jamaa na marafiki 50 kila mwezi wanakulilia shida. Labda useme unawapa shilingi 50,000 50 tu wastani nasema. Yaani hapo unamchukulia ndugu anataka 500,000, ndugu anataka ngapi hivi na hivi. Yaani hata ukifanya ukitaka upige mambo yetu mwamba nje yale huwezi kwenda kwenye loji ya kawaida, unataka uende 5 star, ndio shida hiyo hapo.
Sehemu fulani.
Kwa hiyo sasa matumizi, yani matumizi ya kukuhendo wewe kama wewe mwenyewe kwa kijana sio chini ya milioni 10 kwa mwezi. Kujihendo wewe mwenyewe ni kabla hujasaidia mtu yoyote.
Kabla hujasaidia. Kwa sababu wazfa.
Hujasaidia. Wasfa, yani wasfa ku maintain ule wasfa.
Na yale magari ni lazima mtembelee magari yale ama mwenye option yako.
Hulazimishi option yako kwa sababu wewe unakopeshwa hela, sasa ndio unachagua ukanunue Kiliku, ukanunue Cruiser au ukafanyia.
Oh, unaruhusiwa kwenda na kirukuu kwenye bunge.
Unaruhusiwa wako anaenda na boda boda. Ukisikia speaker juzi alisema wapo.
Yes, niliona hiyo, niliona.
Au watakuwa na maana wana shida sana au wananchi wao wana shida sana au ubahili tu fulani.
We mwenyewe kupanga ni kuchagua. Sasa ndio wala unatakiwa ukienda kule ndio wanasema unatakiwa umeshajipanga Uswahili, lakini sio utoke Nili hapa Uswahilini useme eti niingie mjengoni utafanikiwa. Mzee ukitoka Nili kule unatoka na Nili Square. Yaani
Lakini kule si ustaafu unapewa mpunga mrefu nasikia.
ndio nasemaje?
Hivi ni milioni 500?
Nasema hamna milioni 500, hamna mtu anayepokea mshahara hiyo retirement benefit ya milioni 500 hakuna. Hela ndogo tu ya kawaida. Kwa hiyo hakuna, ifiki huko.
Lakini 200 300 hivi haikosi. Ah bana, good luck bana.
Ndio nakwambia.
Milioni 200 300 haifiki.
Haifiki huko 200 huko.
Miaka 5 huku staafu.
Hizi story tu za mtaani bana. Hizi story tu. Wewe unajua kwa mfano kuna watu wanaamini kuwa wabunge wanapiga mpunga mkubwa kuliko nani. Huku mtaani mzee kuna watu wanapiga mpunga, si kunaenda kwenye mataasisi haya hapa mzee. Kuna watu wanapiga mpunga mpaka hajielewi.
Azimshahara.
Unakumbuka ndio, unakumbuka Mheshimiwa Rais wakati Rais Magufuli wakati anaingia madarakani kuna mtu mmoja alimtoa taasisi moja alipo mshahara milioni 25. Akasema mataasisi, kuna mataasisi matisa watu wanapiga milioni 12. Kuna taasisi watu walipo kwa dola.
Sasa dola si convert tu, kuna dola nyingine ukiconvert unapata 200,000.
Ndio, yani sasa mna anaona kuitaja kwa hela za kawaida inatisha, ndio unaona anaiconvert kwa dola, anajua akitaja dola 5,000 mtu 5,000 ya kawaida. Kumbe ukiconvert mzee mzigo. Kwa hiyo watu wamekalili hivyo, lakini sio kweli hivyo mzee.
Basi.
Kule watu wanachukua kidogo, watu wanaamini ukienda kule umetoboa. Hakuna mzee, kama hujatoboa huku, ukienda kule unatobolewa.
Lakini wakati wa vikao vya bunge pazuri kidogo.
Si ndio? Sasa kwa uzuri wake ni upi? Hebu nipigie mahesabu.
Sio nasema kikao cha bunge unapata mkwanja kwa kila siku.
Si ndio napata mkwanja kila siku?
Alafu bado mshahara zile 13 unazikunja.
Tupige mahesabu. Uko wewe na dereva wako, sawa?
Na hivyo unamlipa mwenyewe mbunge.
Dereva unamlipa mwenyewe. Yaani wanapotaja ile jimbo allowance unayopewa ni wewe, dereva wako, mafuta yako, gari yako ikiharibika, sijui katibu wako, sijui kwenda jimbo. Ndio hiyo hiyo.
Hapo hapo kwenye mshahara wako.
Kuna mshahara ni kidogo sana. Sawa, kuna kajimbo allowance.
Mshahara kidogo 13 tunasikia.
Hakuna, hamna 13.
Lakini 10 nafika.
Lakini ndio yote, yani kila kitu. Yaani mishahara ya madereva wako, makatibu wako, ila mafuta, gari ilikuwa, yani kila kitu huko ndo wamekujumlishia.
Kwa hiyo good luck pamoja kwa uko nje ya bunge bado unatetea wabunge.
Si mimi sinajua. Unajua si wa kweli, si vijana, wao ni wa kweli. Umeona? Yaani najua hali halisi. Ndio anasema ku maintain ile status, na ndio maana ukienda nchi za watu, kwa mfano Kenya, kila siku wanaongeza kiwango cha mishahara cha wabunge, lakini wanaona bado haitoshi. Yaani kulinganisha na ile kazi anayoifanya. Mzee, asija akakudanganya.
Na shida ambazo unakutana nazo.
Na ndio maana ukienda wabunge wengi wanaishi vizuri miezi 6 tu ya mwanzo. Baada ya hapo do mtendo unakuwaga mgumu.
Kwa hiyo tutegemee siku utarudi hapa.
Huko mbele itakavyokuwa, nikienda labda 2025 labda nina hela labda kama mo kasoro 500 nazama.
Kwa nini? Ani hela zako mwenyewe binafsi.
Yaani huku na kisha huku Uswahilini nimeshapatengeneza vizuri yani. Asije akakudanganya.
Wewe ni kitu gani kilikusababisha uingie bungeni kwa mara ya kwanza? Uwe mbunge.
Nani mimi? Kwa sababu nafasi ilikuwepo. Nafasi ilikuwepo, sheria.
Au wazee walikwambia bwana kijana tunakuona unachomekea hivi, unaweza ukatuwakilisha huyu mbunge aliyopo kama hatukuelewi.
No. Hamna, yani kipindi hicho ilipotokea hiyo hapo purukushani, yeye unaweza ukaingia kujaribu mzee, nikaingia kitu na box.
Imo.
Nikazama nikawakilisha. Lakini si kazi nzuri sana kwa vijana.
Lakini ukutarajia kama utakuwa nje ya bunge.
Ndo nasema yote yote. Unajua ukiwa na akili timamu, haya matokeo yote yani yote yanakuwa tayari kwa matokeo yote. Unaweza kawepo na nisiwepo.
Ulaumu chama lakini.
Sio laumu, sio laumu.
Ama Mwamba alikuwa na genius kuliko wewe.
Hamna.
Bahati.
Bahati tu, tokea bahati yake katembea.
Unamtathmini vipi utendaji wake?
Hamna, usiku kipindi hiki kifupi sana mzee. Unajua kipindi hiki bado unakuwa na wenge lile hujatulia. Yaani hamna mbunge ambaye aliyetulia. Unajua kutoka kwenye kampeni na ukitaka kuchunguza, angalia wabunge wengi kuna ahadi walizokuwa wanazitoa. Mpaka tunawauliza, kuna wabunge walikuwa wanatoa ahadi mpaka tunawauliza huyu kweli hajanywa?
Kama haja kunywa anakuwa kalewa huyu.
So, huyu atakuwa kapiga mambo. Haiwezekani utoe ahadi kama hizi. Sasa
Wewe ulitekeleza ulioahidi?
mimi mengi, mimi nilikuwa na aste aste. Yaani nilikuwa ahadi zangu zile zilikuwa zile mdogo mdogo, na nilikuwa natembelea kwenye nanilia ahadi za chama, kwenye chama ile election manifesto, ilani.
Ilani.
Kwa hiyo nikawa natembelea na nata na zile biti. Umeona, kwa sababu mimi mamangu si alikuwa mbunge, kwa hiyo si nilikuwa naona kile kimeo. Nilikuwa naona hii ubunge ni kimeo.
Ni kazi.
Kazi yake.
Kwa hiyo mama alikufundisha mjini kwa
Si nilikuwa naishi naye, nilikuwa najua
Mama alikuwa ni nani? Mbunge wapi?
huko huko Ulanga.
Kwa hiyo mkarisishana jembe.
Hatujalisishana.
Tulifanya uchaguzi.
Ulichukua kutoka kwa mama lakini
Mimi nilichukua kutoka kwenye chama. Mimi yeye alivyotoka tukaingia uchaguzi, yani upya, ni kama uchaguzi mwingine, ni kama nilivyoingia na
yeye hakuingia.
yeye baada ya kufariki jimbo silikawa wazi. Kwa wagombea wakatokea wengi.
Aha. Hebu tukumbushe mama ni nani alikuwa jina?
Selina Kombani.
Aha, hapo sasa ndo natuweka sawa hapo. Kwa hiyo ukasema mimi hapa mama namlisi hapa.
Umeona?
Ngoja niingie kwa kinyang'anyiro.
Nikabonyeza button mzee ikaingia kweli.
Au watu walienda na huruma tu.
Hamna. Huu uchaguzi wa mwaka 2015 unajua ulivyo. Unakumbuka kuna jimbo moja, kuna mbunge mmoja alikuwa anampenda sana, alikuwa anaitwa Filiko Njombe.
Deo.
Alifariki. Sawa. Akaenda mdogo wake ambaye alikuwa anamjua sana. Watu wakala kichwa.
Kwa hiyo haijulishi undugu wala nini.
Haijalishi.
Wanasema wewe ni CCM ile, uko pale pale pamoja na yote ambayo yametokea. Kwa nini una matumaini sana na chama chako?
Kwa sababu CCM ndio chama pekee ambacho kina misingi. Kina misingi. Yaani misingi inaonyesha unatoka shina. Na unaona hiki chama ni taasisi, kinafanya kazi kitaasisi. Yaani kwa mfano mimi ambaye nimeshatembea tembea nchi nyingi, kwa mfano nilienda Uchina. Uchina wana vyama vingi lakini uchaguzi hawashiriki. Yaani hata Tanzania vyama vingi viwepo. Sawa, lakini kuna uchaguzi, swala la uchaguzi kuwakabidhi nchi, kuwapa nafasi ni yani ni bado. Kwa sababu hakuna chama ambacho kiko kitaasisi.
Kwa hiyo CCM ni taasisi.
CCM iko taasisi yani. Ni CCM ni taasisi, yani taasisi kweli.
Unaweza una nguvu hiyo ya kupambana na ambao wanatupa mishale kwa CCM ukiwa nje ya bunge wewe.
Naweza. Zile forum nikizipata kama za wao natembea nao.
Kiadoado fulani kukinga kwenye njia fulani.
Kiadohado yani. Nagonga gonga, nagonga gonga.
Una hofu hivi.
No, hapana. Sababu ni maisha ambayo nimeyaishi kwa muda mrefu.
Na mara nyingi unaandikaga tu plan B, plan C kwenye bio sometime pale kwenye post. Hii unamaanisha nini?
Unajua watu wengi kwa mfano nilivyokosa ubunge. Unajua vijana kwanza tunahuruka, vijana wengi tuna roho mbaya sana. Sawa. Kijana anapomwona kijana mwenzao yupo somewhere ana shine, huwa hawapendi kabisa. Sasa nilivyoanguka ubunge,
Hawapendi na kati hapo hapo ndio wanakupiga mzinga.
subiri sasa, wanapiga mzinga wao uliokuwa nao karibu, yani wengi hawapendi kwa sababu sio wote ambao wanakufikia. Sawa. Wanaamini kuwa umetoka pale labda umeanguka kimaisha. Na vijana wengi wamekalili, labda alijua Mlinga labda alikalili katika sehemu moja tu ya maisha. Hajui ubunge mimi ni 1% tu ya maisha yangu. 99% kuna life lingine. Tunasema wabunge wengi ni wafanyabiashara. Kwa mfano mimi nilikuwa mtumishi wa serikali afu shule imepanda vile vile. Kwa hiyo mimi nilikuwa NHIF mzee.
Ulikuwa unafanya kazi wapi?
Yeah, nilikuwa NHIF pale.
Kitengo.
Kitengo nilikuwa napiga mpunga kama kawa.
Umerudi kule?
Sijarudi sasa hizi nataka nipige mishe zangu mtaani.
Biashara
Mimi ni mchimbaji na mgodi mkubwa, wa rubi, na bahati nzuri saizi limetokea zali la mentali duniani, rubi ilikuwa inatoka Bama, nchi moja inaitwa Bama na Mozambiki ndio ilikuwa soko lipo, ndio ilikuwa wanachimba.
wa madini.
Sasa Mozambiki kwa ndo wao ndo wauzaji Mozambiki na Bama, sawa. Sasa wanunuzi ni wa Thailand.
Ehe.
Umeona? Sasa wengi walikuwa Mozambiki. Mozambiki kule saizi kuna machafuko makubwa. Kwa hiyo wengi wamehama sasa wanarudi Tanzania. Kwa hiyo ukija Tanzania mzee, tunawamiliki migodi kama hiyo ni wachache, ikiwemo mimi. Umeona? Kwa saizi nanata na biti.
Bama Asia.
Baba Aisha.
Sawa sawa. Kwa hiyo sasa hivi mambo fresh.
Saizi najiandaa kuingia huko mzigoni. Kwa hiyo ubunge ni sehemu moja, na ili ufanikiwe kwa kijana anatakiwa upitie sehemu tofauti tofauti.
Unaonaje mijadala ndani ya bunge? Bunge kwa asilimia kubwa ambalo limetawaliwa na CCM.
Mjadala saizi bado ndo inaanza, unajua bado tuwape muda, bado watu yani bado wanakula pa, yani bado yani ndo wanaanza kulizoea zoea bunge yani bado yani
Lakini si unaona mtifuano?
Mtifuano upo, si ndo nasema bado unaanza, kwa sababu sasa hivi tunaona watu wachache wakina Gwaji Boy, wakina nani, umeona?
Gwaji Boy. Walikumbusha Gwaji Boy. Unamkubali Gwaji Boy?
Namkubali
Hoja zake anazozitoa hivi.
sana, ndio.
Na wabunge wapya nini wanakuwa wanakuvutia ambao wapya kabisa?
Bado ndo nasema ndo bado wameanza, yani tunaona wako wachache ambao wengi tunasema wana uzoefu kama watu kama kina Gwaji wao si walishazoea majukwaa, sasa wengine bado hawaja wazoea kwa wakina Jeli bado wanapiga piga punch kidogo, naona Zinakuja.
Wana hofu hofu hivi.
Wakina Kunambi wanapiga punch.
Kunambi mwamba.
Kunambi mwamba yule mwanasheria yule yuko, mlijua alikuwa mwanasheria wa CCM. Yaani yule kashazoea mtiti mtiti.
Na mwamba naona kila mkutano, kila kikao mwamba anaongea. Kila anaruka nazo.
Lazima aongee. Unajua na kuongea na kwenye inahitaji confidence. Inahitaji confidence. Yaani inahitaji zile yani mtu uwe yani ngingimala ile pale. Sio mchezo kusimama pale.
Umemisi nani? Msukuma. Mshikaji wako.
Sana sana. Ni watu ambao tunaendelea kuinteract mpaka sasa hivi.
Mnawasiliana.
Sana sana tuko pamoja.
Anakuuliza wewe vipi kitaa?
Fresh.
Tukirudi kwenye matibabu hayo, gharama inasemekana sana. Ulikuwa kwenye wakati gani na hususan kwa kipindi hiki ambacho labda ulikuwa umeshastaafu bunge?
Do. Unajua ndo maana naipongeza serikali na nampongeza rais mpya aliyekuja. Hata Magufuli aliwekea mkazo, lakini huyu ameamua sasa hiyo ainuke nayo. Kwa sababu tunapigania ile universal health coverage, yani watu wote wawe na bima za afya. Unajua ku afford matibabu kama ya kansa kwa mtu mmoja huwezi. Gharama zake mzee ni kubwa sana. Yaani nafikia stage mgonjwa anaposema bana najisikia vibaya sana, yaani lazima uwe na milioni kwenda mbele kumpeleka hospitali.
Wewe umetumia gharama gani?
Yaani tangu ile bima ya bunge ikatika nimespendi kama milioni 120.
Bima bunge ikatika au ulivyotoka bungeni?
Nilivyotoka bungeni, tofauti yani na bunge.
Lakini si umesema kuanzia mwezi wa kwanza mwaka jana? Kwa hiyo bunge pia lilibahatika kukutibia.
Mwezi wa kwanza lilimtibia mpaka nilipo bunge ulipoisha ule pale mwezi wa 6. Yeah, alikuwa anatibiwa na bunge.
Okay, lakini baada ya hapo 120 milioni.
Mwenyewe nikaingia mzigo 120 milioni.
Bado ungetamani sanamu la Diamond litengenezwe pale Posta? Maana kipindi fulani ulivyokuwa bungeni ulichomekea hiyo.
Nilitoa mfano.
Vipi? Au sasa hivi tubadilishe tumpe nani?
Tuweke ya Magu saizi inatosha.
Ya Uncle Magu. Ya Uncle Magu. Instagram yako Machi 24, President of Tanzania. Mama yupo katikati ya vyombo vya ulinzi na usalama hapa.
Ndio.
Sema neno kwa mama, sema neno kwa mama Mlinga.
Tuna imani kubwa na mama. Yaani tuna imani kubwa na mama.
Hata kama nguo utakosa kula utakula.
Grass kukuta kosa kula utakula.
Muone picha hii ya mama.
Ndio.
Sorry kidogo kukumbusha machungu hii pengine.
Yeah.
Na hao ndio watoto wako watatu ha?
Hiyo ndio ilikuwa picha ya mwisho kupiga.
Kumbe ilikuwa ni ya mwisho kupigwa. Na niliona ilikuwa ni ya mwisho kupostiwa kwake, alafu baada ya siku 9 mbele ukaposti ile ya msiba.
Hiyo ilikuwa tarehe 8. Yeah. Alifariki. Hiyo ilikuwa tarehe 8, tarehe 8 I think, yeah. Yeah.
Na alipiga akiwa kwenye hali hii ama hii ya mwisho kuposti.
Yeah, ndio hivyo hivyo alikuwepo hivyo. Yaani hapo hapo. Hiyo hapo ndo alikuwa nyumbani. Tarehe.
Na hapa ndo alikuwa anaendelea na matibabu.
Hii hapo ilikuwa kule matibabu.
Kwa hiyo mtu huwezi kudhania hivi.
Kansa iko kama hesabu mzee. Kansa unaweza kuona mtu yuko vizuri anacheka anafanya nini mzee, ikiamua imeamua. Hiyo ndio ilikuwa picha ya mwisho.
Kumbe hapa wakati tunaposti mama watoto na watoto, kumbe ulikuwa na palikuwa na shida nyumbani
Hapo ilikuwa siku ya mwisho, ndio ilikuwa picha yake ya mwisho.
Ese na tabasamu tele.
Yeah.
Ese, sasa watoto inakuwaje sasa ulezi sasa hivi bwana Mlinga?
Ndio hivyo sasa natakiwa nijigawanye 50 baba 50 mama.
Si lazima kutakuwa na replacement hivi.
Mda. Sasa hivi vitu mzee vimesizi. Havifanyi kazi.
Si kama Bongo Movie moja hivi nasikia hivi.
Kuna mzee hana nafasi ya DM hazijibiwi.
Lakini message zipo nyingi.
Hazijibiwi yani.
Za pole zipo.
Pole ziko za kutosha sana mzee. Kwa siku naweza nikapata DM zaidi 150, 200 za faraja.
Faraja. Na nyingine zina fedha ama pole tu mkono mtupu.
Watanzania tumezoea, tunajua pole ni nzito kuliko fedha.
Sawa sawa.
Yeah.
Na naibu spika alikuja kutembelea.
Yeah.
Huyu mama na naibu spika nini?
Ndio.
Ulikuwa unakaa naye karibu wakati uko bungeni pale.
Ndio. Ndio.
Nafikiri mmoja kati ya watu mwanzo mwanzo kabisa kuja kukupa pole.
Hata wakati nauguza watu ambao walikuwa karibu sana na mimi. Yeah.
Wakati mlikuwa mkikaa pamoja bungeni mnapiga story gani akishuka kule kwenye mamlaka yake kule?
Unajua wewe ni mwanasheria. Wewe mara nyingi alikuwa anakusahihisha, alikuwa ananijenga. Bwana ukitaka hivi fanya hivi, hivi fanya hivi.
Au alikuwa anakupa desa pale?
Hamna.
Inaweza kuwa alikuwa anakupa desa hivi.
Sometimes unambembeleza, ambia sasa kesho si utakuwepo wewe, utanipa hata swali basi.
Yaani uulize. Sio kama kutengenezea ila lako mwenyewe upate swali la nyongeza hivi.
Niulize. Au unaambia bwana, mbona jana niliomba nafasi ya kuuliza ukanizingua.
Dai bana.
Wala kuminye bwana, mchango wa jana mbona ulizingua, ulitaka ukiamshe humu.
Ni rafiki yako sana.
Sana sana sana.
Unawachukia ambao hawakuja kukucheki, kukupa pole kwenye kipindi hiki?
No, hapana, nafasi. Na nafasi. Wako, yani sio kuna watu ambao hawajawahi kuja kucheki na wamenichangia mchango mkubwa sana. Yani watu ambao hawakuja kwenye msiba lakini wamecontribute kwa kiasi kikubwa sana.
Good luck Mlinga bwana, mimi nafikiri tushukuru sana. Watu wanaendelea kukufuata kwenye Instagram yako Good Luck Mlinga, eh?
Ndio.
Ndivyo hivyo ambavyo unavyoitwa, eh?
Mlinga good luck.
Unavyojitambulisha. Mlinga Good Luck. Na wananchi vipi? Wanakumisi vipi?
Sana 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 namtolea.
Sasa ingia wanakuambia bora wewe, wanasema hivyo.
Hizo wapiga kura ndo zao. Yaani wapiga kura ukiwasikiliza hata katika kura 100 ukapata 20.
Kwa kipindi hiki kifupi wanakuambia bora wewe.
Tunasema hivi wapiga kura, karakta wapiga kura. Katika kura 100 umepata 20. Sawa? Ukapata nafasi ya kuongea na wale wote 100, kila mpiga kura anakwambia alikupigia. Sasa unauliza mbona nimeshinda kama wote mlimpigia?
Kwa hiyo kuna watu walikula vichwa, walikuwa wajumbe, si ndio?
Ndio alivyo. Kwa hiyo hata sasa hivi hata ile siku anakwambia bwana tumekumisi sana, ni bora wewe. Zile zile ni kawaida.
Na wote ni wajumbe hao.
Watu wote wapiga kura sasa bora wewe bwana, bora wewe. Hizo ni kawaida.
Kaise. Shukrani sana. Asante pia kwa Sudi Mgolele, Amiri Chesko, Baba Kagere, muuza matunda pale Mwenge, pamoja na shangazi wa Manyoni Salome Abeli Mdemi. Amini kushukuru sana braz.
Sawa.
Kila laheri, Mungu azidi kukupa nguvu kwa sababu ni kipindi kigumu hiki, lakini naamini mambo yatakuwa sawa kabisa.
Asante sana. Ndio. Sawa sawa.
Yes. Shukrani sana bro.
Asante.
Sawa. Hivi tano mzee mama ya mbali hiyo.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.